Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala! Ndugu zangu wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Tanzania, imekuwa ni nafasi yangu ya pekee leo kuzungumza nanyi ndugu zangu juu ya kinachoendelea kwenye taifa letu. Leo tuna watu wanaitwa wakina Polepole. Watu hawa ni maopportunist kwenye taifa letu la Tanzania. Watu wanafiki hawa, watu wanafiki, watu wasiotosheka, watu wanafiki, watu wasiotosheka. And for sure, tukisema ni watu ambao hawatosheki, tuna hakika na tunachokisema 100%. Ni watu ambao mnaweza mkaishi nao mkafanya mipango yenu kwa maslahi ya taifa la Tanzania. Wanapokosa maslahi yao, wanakwenda kugeuza mipango yote mlioipanga kugeuka kwamba sasa ni aibu, ni fedheha na dhulma. They are called Polepole's people. Yes, of course. Hawa ndio watu ambao tunao kwa zama hii, ambao hata jambo ambalo lilifanyika kwa makusudio mazuri, they are going to change it. And after changing it, they make themselves to be superior than others, na kujiona wao ndio bora zaidi kuliko wengine. Tunataka tuwaambie Watanzania, watu wa akina Polepole na akina Gwajima, kama tusipokuwa makini kwa ujanja ujanja wao, watakwenda kuliangamiza taifa letu, kutugawa katika vipande vipande. Maana hao ni watu wawili kati ya watu milioni 60, milioni 60. Tutakwenda siku moja sasa, tunaanza wawili wawili, watu watatu, mwisho wa siku tunakuwa na aina ya taifa la watu wa akina Polepole. Kama hatujaamua kwa hatua za makusudi, intentionally, tukasema tunaamua jambo hili, tuwakatae watu wa aina ya kina Polepole, madhulumati hawa wa mawazo na fikra nzuri za Watanzania. Alikuwepo yeye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi yake ya katibu mwenezi. Leo hii anasemaje juu ya swala zima la kuanza kufichua na kuanza kuonesha kwamba yeye ana siri nyingi sana? Kwanza dhahiri inaonyesha kabisa kwamba huyu hafai kuwa mtumishi wa umma, kwa sababu yako mambo ambayo yanafanyika katika serikali yanageuzwa kuwa ni siri kwa maslahi ya taifa vile vile. The people like of Polepole, they are few in our country, but we need to take some steps to fight, to confront them and to put them out from our willing of becoming the independent country, the peaceful country. And such ability will never be out from our willing, because we know that most of the people, most of our citizens in our country, they do love peace, they do love unity, they do love solidarity. And once we see those enemies like of Polepole, we need to prepare ourselves and to fight against them, because their intention is not good for our country. Their intention is to destruct, to destroy our country for their own benefit. As somebody called a patriot one. He is not a patriot of our country. He is a puppet of some powers. We don't know those powers. But we are here now to recognize somebody called Polepole as somebody who is the agent of devil. He is here now just to say that he is a patriot. No, he is not a patriot. Sometimes he says that the cadre of CCM. He is not the cadre of CCM. And Tanzanian must know that we do not belong ourselves to somebody called Polepole. He is there for his self-interest.
My fellow Tanzania, we must know about that. And sometimes it is so vital for us to be not deceived by these people called that they are a patriot. They are not part of our country. We need to fight against them. And we people whom we decide maybe to fight against them, don't call us chawas. We are not chawas indeed. We are here fighting for the independence of our country. We have got independent, but we need to protect our independence. That's all about. So we are here now to tell my fellow Tanzanians, they must know about this. That the Polepole is there for its own benefit, not for the country benefit, not for the sake of all Tanzania. Ameona nafasi ya ubalozi ni nafasi ndogo. Nafasi ya balozi ameiona ni ndogo sana. Alikuwa na fikra za mamlaka makubwa. Walikuwa na genge lao la urais. I am telling you my fellow Tanzanian, genge lao la urais limevunjika. Mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi umekwenda kukabia juu zaidi ya maarifa yao. Walidhani Tanzania ni mabwege. Anajiona ni kada wa CCM. Ni kada gani wa Chama cha Mapinduzi ambaye hajui desturi ya chama chetu kwamba rais aliyemaliza miaka 5 tunamwongezea miaka 5? Mheshimiwa Rais amehudumia miaka 4 ya kumalizia baada ya kaka yake marehemu Magufuli kuanza, na mwisho wa siku Mungu akachukua kiumbe chake. Kwa nini tusimwongeze miaka hii 5? Ama bwana wangekuwa na subra hiyo wangeitwa makada wa system. But now they are not the cadre of system. They are puppet. They are puppet. That's all. Kwa hiyo naweza kusema tubadilikeni. Na tunakuomba Polepole from this now. I do request to you Polepole from this now that we don't need all of your threats. You can announce yourself maybe. It's your time now to announce yourself. It's your time now to tell what you need to tell the people. We need to know your intention. Because all the time you become somebody with threat. We don't want threat here. Hatutaki vitisho. If you are able, if you are capable to say anything, say, we will write for you. And they will be there, ready to fight against you. And there will be a chance for we as Tanzanians to fight against you. And we do belong such ability. We do belong such capability of fighting against those people like you, Polepole. Such chance we do belong. Kwa hiyo tufanye mambo ya ovyo ovyo. Kama unasema una tamko, we are waiting. Na tutakuwa tayari kuacha mambo ya uongo uongo kudanganya Watanzania. Kidumu Chama cha Mapinduzi.